BMG, pamoja daima.
Leo tumekuja kwa kusudi la kuwatembelea watoto kwa sababu siku ya leo ni siku ya wanawake ulimwenguni.
Tumefika mahali hapa na zawadi, taulo za kike kwa wanafunzi wa kike darasa la 6 na la 7, lakini pia na vifaa vya kujisomea kwa watoto wa darasa la kwanza na la pili, ambapo tunatoa penseli, ufutio, vichongeo na pia daftari. Kwa hiyo hizi ni zawadi zetu katika kuungana na jitihada za serikali ambayo inajitahidi kutoa elimu bora kwa kila mwanafunzi.
Kwa sababu mmetusaidia, hizi pedi zitasaidia katika wanafunzi wenye maisha ya shida.
Kwa hiyo wito wangu kwa jamii na serikali kwa ujumla, tufanye kuwasaidia wanafunzi ili kwa ajili ya maisha ya baadaye, kutengeneza watu bora kwa ajili ya taifa letu.
Na pia tunakuja kuunganisha hilo pia na elimu ya jinsia kwa watoto wa darasa la 6 na la 7 ambao katika umri wao ni watoto ambao wanakumbana sana na changamoto za jinsia, kwa sababu wapo katika hatua ya ukuaji ambayo haiepukiki. Ni hatua ambayo inatoka kuanzia utoto kwenda utu uzima, na katika hiyo hatua wanakutana na changamoto mbalimbali kama changamoto za kihisia, mihemuko kutokana na mabadiliko yao ya kimwili, lakini pia mabadiliko yao ya kisaikolojia. Kwa hiyo tunavyokuja kuwapa hii elimu ni kuwasaidia wao kujipambanua na kujitambua ili waweze kufanya yale ambayo yatawasaidia wao kupambana na changamoto zote hizo.
Lengo kuu pia ni kuja kumtangaza Kristo kwenye jamii yetu, kwa sababu Yesu anatupenda na sisi tumeonyesha upendo. Tumekuja kwa kusudi la upendo ili watoto pia wajue kwamba Mungu anawapenda. Wanapopokea zawadi hizi wapokee wakijua kwamba wamethaminiwa na wameonekana mbele za uso wa Mungu.
BMG,